Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anapaswa kushukuriwa katika zile neema ambazo kwamba tunazojua na tusizotazitambua, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa khaliquna wa razikuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumba wetu, ndiye mwenye kuturuzuku, mwenye kutupa afya, ambaye ufalme wa mbingu na ardhi uko kwa mikono yake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alimtumiliza mbora wa viumbe Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuelekeza umma katika njia ambayo kwamba ni ya sawa na kuwakataza wasiende njia ya kombo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, atukutumiliza wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili uwe rahma kwa walimwengu. Salawatu rabbi wa salamu. Ndugu Waislamu, maudhui yetu ya leo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na mwezi tulio ndani ni mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa ni wabakhili wa fadhila kutotaja katika manaqib Rasulu sallallahu alaihi wasallam au fadhail au shamail Rasulu sallallahu alaihi wasallam, haswa ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ama amchagua Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawa ni khairu khalqi, mbora wa viumbe. Hamna kiumbe ambao kwamba kina ubora zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mitume wengi walitumilizwa kwa watu wao haswa, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwa ulimwengu mzima awe ni mwongozo na kuelekeza watu katika siratal mustaqim. Ndugu Waislamu, fadhila ambazo kwamba tuko nazo tutazungumzia ni ubora wa kumswalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja nasu ya aya ndani ya Quran na nasu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali ulama wal hukama wa shuara kuzungumzia utukufu wa kutekeleza au wa kumswalia habiba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo kama itakayotangulia tuizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Ahzab anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamtakia rehema nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaambia kwamba sisi ambao kwamba tumeamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mna imani, mmeamini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmeamini mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmeamini kwamba kuna kiami saa, sallu alayhi. Imekuja sighatul amr, tumswalie nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumtakia rehema na amani juu yake. Kwa hivyo hii ni aya ambayo kwamba inatupa moyo ama tunahimizwa kwamba jambo hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli ahyan, katika kila wakati, si msimu maalum tu, bali katika kila wakati ni amrun, ni amru ambayo kwamba matlub, ni amru ambayo kwamba inatakiwa juu ya kila Muislamu kuparticipate ama kufanya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli ahwal, katika kila hali, kwa sababu ni amru min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambia kwamba faida ya kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba inna kathrat salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam min dalaili mahabba, hakika miongoni mwa alama ya kujua kwamba unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia kwa wingi. Ni dalili, ni katika miongoni mwa dalili tosha kwamba kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila unaposikia jina lake kumswalia ni miongoni mwa dalili, ni miongoni mwa alama ya kujulisha kwamba ni unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Watadhiru daima fadlihi, na kutaja fadla ambayo kwamba alitutoa katika nuru, alitutoa katika dhulumatu shirk ila nuru al-iman wal hidayah. Huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa watu ndani ya giza la ushirikina na akawaelekeza katika taa ambayo kwamba inang'aa, taa ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwangaza wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kawaida ya mwanadamu, kile ambapo kwamba anakipenda anakitaja mno, kile ambapo kwamba anakipenda. Kama mtu anapenda biashara, mara nyingi akiwa ameketi utamtaja, utamsikia akizungumzia biashara. Akiwa ni mtu ambaye kwamba kila profession yake mtu anaitaja sana, lakini kwa ajili ya sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahabu ilaina, ni kiumbe ambao kwamba ni bora kwetu. Ndugu Waislamu, inafaa kumtaja kwa wingi na kumkumbuka kwa wingi kwa ajili ya kumswalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman habba shay'an adama dhikra, kwa hivyo yule ambaye kwamba anayependa kitu mara nyingi utampata anakitaja kila mara, na sisi aliyo bora mbele yetu, aliyo bora zaidi ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidu shafaa, bwana ambaye kwamba sisi wanadamu tuna madhambi, sisi umma tuna madhambi, tunatarajia shafaati Rasulu sallallahu alaihi wasallam, shafaati mkubwa ambao kwamba kila mtu atakuwa nafsi nafsi nafsi, lakini Rasulu sallallahu alaihi wasallam siku hiyo atakuwa analia umma wangu, umma wangu, umma wangu, na atatushifaia biidhni Maula subhanahu wa ta'ala. Naambia kwamba lazima thanaa alaihi, lazima kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kumsifu kwa kupitilizia, si kumuita Mungu, kumuita nani, si kwenda katika uluu, bali tunamtaja yale kadri ambayo kwamba tunavyomfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba waman salla alayya, yoyote ambayo kwamba atakayemswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, sallallahu bihi ashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtakia rehema mara 10. Ndugu Waislamu, angalia fadhila. Ukisema tu Allahumma salli ala Muhammadin, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakumiminia rehema zake mara 10 kuliko ulivyotaja mara moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tumswalie kwa wingi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lakad jaakum rasulun min anfusikum, lakad jaa, hakika amemjieni mtume kutokamana na nyinyi binadamu, hakutoka mbinguni wala hakuzuka, bali alizaliwa ni mtu kama sisi, lakini daraja yake ni kubwa kuliko sisi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala tuambia kwamba lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lakad jaa, amemjieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anatokamana na nyinyi jinsi ya kibinadamu. Azizun alayhi ma anittum, yale ambayo kwamba yanamhangaisha, yale ambayo kwamba yanamkera umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huzuni sana, alikuwa anapupa sana, vipi atatatua matatizo ya umma huu. Bilmu'minina raufur rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole, ni mpole sana Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo raufu rahim ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amtajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumswalia, na huko ndio kufaulu kwetu katika maisha haya na maisha mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Famin sunan, ama katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ahadithi kathira, kuna hadithi nyingi ambapo kwamba tumetajiwa fadhila za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa fi sunan Nasai an Abdullah ibn Ubay Abi Talha an abihi radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam jaa dhata yawmin wal bushra.
Anasema siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokelezea mbele yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na furaha, alikuwa na uso wa furaha, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Faqulna, maswahaba akauliza, inna nara bushra fi wajhika ya Rasulullah, tunakuona una uso wa tabasamu ya Rasulullah, tunakuangalia una uso wa furaha ya Rasulullah, kuna nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu atani almalak, hakika amenikujia malaika, yani Jibril alayhi salatu wassalam. Furaha mnaniona, uso huu mnauona una bashasha, una sura, nina furaha. Amenikujia malak min arrahman muta'in thumma amin, Jibril alayhi salatu wassalam amenikujia na habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amemwambia nini? Akasema kwamba inna rabbaka yakul, hakika Mwenyezi Mungu Mola wako subhanahu wa ta'ala anasema, amma yurdhika annahu la yusalli alayka ahadun illa sallaitu alayhi ashara. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hujaridhika ama waonaje Allah subhanahu wa ta'ala utakaposwaliwa mara moja ama atakayekutaja mara moja tu kwa ajili ya kuswalia, basi mimi nitakutakia rehema mara 10. Anamwambia ni habari ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Jibril aminu sama ila amini al-ard, imekuja katika mwaminifu wa mbinguni ikamjia mwaminifu wa dunia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapewa bishara kwamba utakaposwaliwa mara moja hivi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yule ambaye kwamba aliyekuswalia atapata ajira mara 10. Anasema kwamba wala yusallimu alayka illa sallamtu alayhi ashara, na yeyote ambaye kwamba atakayekutumia salamu akasema assalamu alayka ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala atamtumia salamu mara 10. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio furaha ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliingiwa akaja nayo mbele ya maswahaba, mpaka maswahaba wakafiri wakasema kwamba huyu ana furaha na ni lazima tujue ni nini furaha yake. Ndio akamwambia ni fadhila za kumswalia khairu khalqillah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman arada an yafuza bishafaati falyakthur salata alayhi, yoyote ambaye kwamba anayetaka kufuzu, kufaulu, na moja kwa moja sisi sote tunataka kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna mtu ambaye kwamba ana 100% kwamba amali zake zitamfaa kumuingiza janna illa bishafaati khairi khalqillah, ila kwa shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya katika Sahih Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tu almuadhdhin, mtakaposikia muadhini, idha sami'tu almuadhdhin faqulu mithla ma yaqul, mtakaposikia muadhini itikieni namna anavyosema, isipokuwa katika hayya ala sala na hayya ala falah. Kisha akasema kwamba thumma sallu alayya, thumma sallu alayya, kisha mswalie mimi. Baada ya kusikia adhana mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini? Fa inna man salla alayya salatan sallallahu alayhi bi ashara, yoyote ambaye kwamba atakayemswalia katika wakati wa adhana, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu atamtakia rahma ama atamswalia mara 10. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Fa inna man salla alayya thumma sallu Allah lilwasila, kisha muniombea wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha manzilatu fil janna, hakika wasila ule basi ni manzila, martabatul ulya fil janna, ni sehemu ya juu, sehemu tukufu katika janna. La yanbaghi illa li'abdin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hiyo nafasi, hiyo great chance si kwa yeyote isipokuwa kwa mja. Mtume akasema kwamba natarajia ni mimi Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema hiyo makana ile sehemu kubwa ile makama mahmuda li Rasulu sallallahu alaihi wasallam arju. Mtume sema akasema kwamba natarajia hiyo nafasi ya juu basi ni yangu. Kwa hivyo wa arju anakuna ana faman sa'ala li wasila halat lahu shafaat, yoyote ambaye kwamba atakaniombea wasila basi nitakuwa Shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, wakati wa adhani wakati mzuri ambao wa kumswalia Bwana Rasul salama, haswa kipindi adhani imeisha. Ubay ibn Kab, manake Rasul salama, Shamail Rasul salama ni mlango mkubwa, babu wasi'un jiddan, ni mlango ambao kwamba ni mkubwa ambao tutaendelea kuzungumza na kuzungumza, lakini hatuwezi kufika upeo wake. Ubay ibn Kab radhiyallahu anhu, ambao maswahaba walikuwa na hirs na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, anasema kwamba kad ja'ala li nafsihi waqtan, akamwambia ya Rasulullah, hakika mimi nimetenga kwa muda wangu wa siku, nina nafasi maalum ya kukuswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Kab radhiyallahu anhu anakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mimi nimetenga muda wangu wa kukuswalia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema fakali ya Rasulullah, akamuuliza ya Rasulullah, kam aj'al laka min as-salah, nikuswalie mara ngapi ya Rasulullah? Nimetenga muda ambao kwa mwenyewe naujua, nijalie muda wangu kiasi gani, masaa mangapi ya kukuswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inshita, kiasi utakachoweza, kiasi utakachotaka. Akamwambia robo, akasema kwamba mimi nitajalia robo ya wakati wangu wa siku, masaa 24 itakuwa ni kukuswalia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia fa in zidta fa huwa khairu lak, kama utazidisha robo itakuwa ni kheri kwako. Akasema kwamba thuluth, akasema kwamba thuluth yangu itakuwa ni kukuswalia. Mtume akamwambia fa in zidta fa huwa khairu lak, Mtume akamwambia ikiwa utazidisha thuluthi hiyo itakuwa ni bora kwako. Akamwambia nusu ya Rasulullah, nitajalia nusu, masaa 6 itakuwa ni kukuswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au masaa 12 itakuwa ni kukuswalia Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia fa in zidta fa huwa khairu lak, Mtume akamwambia lau kama utazidisha zaidi hapo itakuwa ni kheri kwako ya Ubay ibn Kab radhiyallahu ta'ala. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba fa in qulta aj'alaka laka salati kulliha, akamwambia kama ni hivyo ya Rasulullah, nitajalia maisha yangu yote, maisha yangu, wakati wangu mwingi ama wakati wangu wote nitautumia kwa ajili ya kukuswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam amjibu Ubay ibn Kab radhiyallahu anhu. Kwanza Ubay ibn Kab aliapa akasema kwamba walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwangu, mimi nitakuswalia 24/7, itakuwa ni kukuswalia Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan, ikiwa utatekeleza hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuondoshea matatizo yako ambayo kwamba ya dunia na akhera. Ikiwa utatekeleza hivyo ulivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuondolea matatizo yako. Idhan tukfa hammaka wa yaghfir laka dhanbuk, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yako na matatizo yako ya dunia yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea ya akhera na atakufutia dhambi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kuna usulubu hasa wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wachana na wale ambao kwamba wanabweka bweka, wanaruka ruka chini kama machizi, hatu wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni tarika, ni batila, sio njia ambayo kwamba aliyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza, maswahaba walimuuliza, ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, vipi tutakuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amri imekuja, tutakuswalia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akawaambia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ila akhir. Mwenyezi Mungu mtakie rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake. Hivyo ndio tarika tu ambayo kwamba inafaa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a anasema kwamba Man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam wahida sallallahu biha ashara. Anafuata hadithi ya Mtume kwamba yule anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Vile vile pia akasema kwamba kafa wa man salla Allah alayhi kafa hammahu wa ghafara lahu dhanbu intaha kalamu. Akasema kwamba yeyote ambaye kwamba atakayemswalia Mtume salama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea matatizo yake na atamfutia dhambi. Ilikuwa ni taaliki tu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukithirishe sana kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi tumekuwa vivu katika jambo hili, na hata si jambo ambalo kwamba linakutaka muda kusema tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, linachukua muda gani jamani? Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal na nje ya mwezi wa Rabiul Awwal, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba yusalluna fi'l mudhari, ni kitendo cha kuendelea kila siku, kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fa innama kuntum fasallu alayya fa inna salatukum tablighuni haythuma kuntum, mahali popote mtakaposuli isipokuwa chooni mniswalie. Fa inna salatakum, hakika swala zenu tablighuni, zinanifikia mahali popote mlipo. Mahali popote utakapomswalia Bwana Mtume salama, salamu zinamfikia. Maswahaba akauliza, ya Rasulullah, vipi salamu zitakufikia na wewe ushakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allah subhanahu wa ta'ala harrama, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ala ajsadi al-anbiya, ameharamisha mili za mitume na za waja wema kuliwa na funza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali popote utakapomswalia salamu zitamfikia. Wa fi riwaya hata yarudda alayya ruhi, hata yarudda Allah alayya ruhi fauji, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ananirudishia roho yangu mpaka nipate kumjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ni daraja ya juu ambapo kwamba hamna kiumbe ambapo kwamba amepewa daraja hii siwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukithirishe sana kumswalia khairu khalqillah. Muhammad Shauki anasema Muhammadun sayyidul anbiya wa nuru min Allah ala an-nas jami. Muhammadun sayyidul anbiya. Imam Shauki anasema kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na nuru min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza kuwa rahmatul lil alamin. Hasan bin Thabit aliwahi kumwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsifia na kumswalia, akamwambia wa ahsanu minka qat lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Hasan bin Thabit sahabi jalali wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia na furaha ya mahaba alipomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa ahsan minka qat lam talid nisa, mzuri ulioje ambao kwamba sijakuona sijaona macho ya mwanamke aliyemzaa. Wa ajmal minka qat lam talid nisa khuliqta mubarra'a min kulli aibin, umeumbwa na huna kasoro yoyote. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, kana kwamba uliumbwa namna ulivyotaka Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Angalia mahaba ya maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamsifu mbele yake Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyoyo yetu. Fa Allah ta'ala qala astaqul fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.